Yote kwa yote ni kwamba leo tunakwenda kutambulisha mchezaji wetu mwingine katika eneo la ushambuliaji na usajili wake utafanyika very soon, mchana tu hapa, aidha kabla ya kula biriani ama baada ya kula biriani. Ni katika eneo la ushambuliaji na ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa na
Wa Afrika, kutoka barani Afrika ama nje ya bara la Afrika. So jana Singida Big Stars wametutambulishia mchezaji wa nje ya bara la Afrika. Tarudi.
Sasa Ahmed Ally, uwanja ni wako, naomba tuhitimishe. Tumezungumza mengi sana, kwa yale ambayo pengine hatujakuuliza, naomba uhitimishe ili tuweze kufunga mazungumzo.
Yeah.
Wamaliza na surprise, tunaomba awe na surprise walau mmoja hapa.
Haitakuwa surprise.
Hiyo itakuwa ni taarifa kwa umma.
Haya, hebu twende basi taarifa kwa umma.
Yote kwa yote mimi niseme tu kwamba msimu wetu wa kufurahia, msimu wetu wa kufungua msimu umefika. Simba Day ni tamasha maalum kwa ajili ya kufungua msimu na ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, na Simba Day haiwezi kufana pasina mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo. Yes, nafahamu kumekuwa na mkwamo wa jezi, kwa hiyo mashabiki wengi wanapata kigagaziko cha kununua tiketi kwa sababu hawana jezi. Na unajua Simba Day is like holiday, ni kama sikukuu. Kwa hiyo mtu anaweza asitoke, asifanye mtoko kwa sababu tu hana nguo mpya kupatia. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba, tununue tiketi wakati tukisubiri jezi mpya. Yaani huwezi kuacha kunywa supu kwa sababu umekosa ndimu. Wewe gonga tu supu yako, yes, alafu tutakutana mbele ya safari.
Gonga supu yako.
Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa. Umepata jezi mpya, tukutane Benjamin Mkapa. Hujapata jezi mpya, tukutane Benjamin Mkapa. The most important things ni kwamba vaa tu nguo yako nyekundu ili mradi siku hiyo taifa liwe jekundu. Na tiketi bado zipo, tuendelee kununua kuepusha zile dakika zetu za mwisho za lawama, N-card wanazingua, N-card wanasumbua. Kwa hiyo tununue tiketi mapema, tukutane siku hiyo. Simba Day tumesha set standard ya kujaza uwanja watu 60,000. Hatupaswi kushuka hapo, yani hapaswi kupungua hata moja kwenye Simba Day. Yani natakiwa siku zinavyozidi kwenda watu wawe wengi zaidi, tufikirie namna gani nyingine ya kufanya. Kwa hiyo mimi niwaalike sana, kuna mambo mengi mazuri ambayo tumewaandalia, kuna surprise nyingi za siku hiyo, kuna matukio ambayo hayajawahi kufanyika kwenye Simba Day 13 na yatakwenda kufanyika siku hiyo, lakini bila kusahau kuna burudani kutoka Zuchu.
Kibao. Na burudani.
Zuchu, Zuchu.
Bwana, raha zote zitakuwepo kule.
Safari ya msimu uliopita mlicheza na TP Mazembe.
England.
Safari mnacheza nani?
Safari hii tuko na Wahabesh kutoka Ethiopia, St. George, mabingwa mara nyingi wa Ethiopia na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Ethiopia, tutaumana nao.
George. Ahmed, asante sana, shukrani sana. Na kwa sasa wakati tunaagana na Ahmed, tunaungana na Edo Kumwembe ambaye yupo kule Egypt ya walipo vijana wa Azam.